Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa mziki wa Roma Mkatoliki kwa sababu ni siku ambayo aliachia wimbo wake mwingine kabisa ambao unakwenda kwa jina la Anaitwa Roma, amemshirikisha One Six. Ni wimbo fulani ambao ndani una ujumbe mzito kweli kweli, na ukijaribu kutazama kwa sasa kwenye mitandao unaonekana ni wimbo ambao umepokelewa kwa kasi kubwa sana, lakini sasa hofu imetawala kwa watu wengi sana. Yawezekana wimbo huu ni wimbo ambao Roma utamuingiza kwenye matatizo kama ilivyo kawaida ya nyimbo zilizopita kama Viva Roma na nyingine mbalimbali. Zimekuwa ni nyimbo ambazo zinamuingiza matatizoni sana na serikali, mara kutekwa na vitu kama hivyo. Sasa toka jana wimbo hutoke hadi sasa hakuna lolote ambalo limezungumzwa na serikali kuhusiana na wimbo ule, kwa sababu alivyoviandika vinaonekana ni vitu vya uchochezi kama ukisikiliza kwa makini, na ndivyo ilivyo hata nyimbo zingine zilizomuingiza matatizoni na kufungiwa, aliyoandika ni yale yale yamejirudia tena. Hivyo tunaweza tukasema Roma ni msanii ambaye amerudia kosa kama makosa aliyokuwa anayafanya kipindi cha nyuma na yakawa yanamletea matatizo makubwa kweli kweli. Na sasa hizi ukitazama kwenye mitandao, viongozi mbalimbali wameusapoti wimbo huu kama akina Halima Mdee na mwanaharakati Mange, naye anaonekana namna gani ameusapoti wimbo huu kwa kuuposti na kuzungumza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi, watu wengi wanausapoti, lakini ukijaribu kutazama jambo hili kwa kisiasa unagundua kabisa vyama pinzani ndio watu ambao wanaonekana wanausapoti wimbo wa Roma mpaka hivi sasa kwenye mitandao. Tunasubiri tamko la serikali ama BASATA watasema nini kuhusiana na wimbo wa Roma. Je, ni wimbo ni uchochezi ama ni wimbo ambao umevuka taratibu ambazo kama BASATA wamewekea wasanii? Tusubiri, labda tutapata jibu lolote kuhusiana na BASATA juu ya wimbo huu, kama utakuwa na matatizo ama hauna matatizo. Lakini mimi nakumbuka onyo ambalo Roma alishawahi pewa ni kuhusiana tu kama anataka kutoa wimbo mwingine ni lazima upeleke kwenye ofisi za BASATA na uweze kukaguliwa kama unakidhi vigezo vyote na uachiwe. Na mpaka Roma ameamua kuachia wimbo huu, basi yawezekana ni wimbo ambao umepitia BASATA na umekaguliwa mwanzo mwisho, yawezekana ukaonekana hauna tatizo, ndio maana Roma akapata ujasiri wa kuachia wimbo huu na saizi huko mtaani unapigwa. Sasa vituo vya redio mbalimbali, hakuna kituo cha redio chochote mpaka sasa kilichotambulisha wimbo wa Roma. Yawezekana ni hofu kuhusiana tu labda na wao wanaweza wakaingia matatizoni kusapoti yale aliyoimba Roma, lakini tunaweza tukasema kwamba Roma ni sikio la kufa kama wimbo huu utakuja kuonekana kuwa na matatizo. Lakini kuna baadhi ya wadau ambao wanaonekana wakishauri serikali isiseme lolote, ikae kimya, kwa sababu ikisema lolote kuhusiana na wimbo huu basi moja kwa moja kutaonekana kuna tatizo kubwa baina ya serikali pamoja na Roma ama serikali pamoja na wananchi wake, kutokana tu na yale yote ambayo ameyaimba Roma Mkatoliki. Tusubiri tuone serikali itasema nini, hususan BASATA. Je, ni wimbo ambao una kila sifa ya kuachiwa mtaani ama ni wimbo ambao unaweza ukaleta matatizo makubwa sana ukiingia mtaani? Endelea kusikiliza wimbo wa Roma na uweze kutia komenti yako hapo chini, uweze kusema lolote kuhusiana na ulichokielewa kupitia wimbo wa Roma mpaka hivi sasa.
Wanauliza siku hizi Roma wimbi za kiharakati, huku akisema ununio ndo kumbukumbu iliyobaki. Sasa hamtaki, mbona mkumsapoti Mange na nyinyi mtakuwa wanafiki.